Matatizo tunayopata kwenye jamii zetu za mauaji yanatokana na mambo kama haya. WIVU wa kimapenzi, imani za kishirikina, hizo zinasababisha kuwa kukosekana kwa amani kwenye jamii zetu. Hebu sisi kama wazazi hapa, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Kile ambacho wewe huombi kufanyiwa usimfanyie mtu mwingine, kwa sababu ukimfanyia mtu mwingine mafarakano, ugomvi, tunaanza kujeruhiana. Mauaji ya huku mengi yanatokana na haya. Hebu tushirikiane na vyombo vilivyopo, jeshi la polisi. Kuna askari kata hapa, nimemuona askari wenu, si yupo eh? Anafanya kazi vizuri, anakuja kwenye kata. Hebu kama kuna kero zenu nini, mwambieni. Ikishindikana viongozi wengine, tusichukulie sheria mkononi. Kumdhuru mtu mwingine bila kufuata taratibu si jambo jema. Hebu tuyakemee mambo haya. Kama kuna mambo yanayowatatiza, vyombo vipo, sisi tupo. Ulinzi ni wetu sote. Tusifanye mambo ambayo yatufakanisha, tutavuruga jamii zetu, na hivyo tutashindwa kufanya shughuli za kimaendeleo kama ambavyo zimesemwa hapa. Kwa hiyo naomba mshirikiane na jeshi la polisi na askari kata na wengine wote wenye mamlaka, ili basi jamii yetu iwe salama, tufanye shughuli zetu kwa amani na salama.